فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, nini hukmu ya mume akiwa ameongeza mke mpya na mkewe mkongwe akamuuliza kuhusu habari hiyo na mume kumjibu mkewe kuwa ameshamuacha? Nahitaji jibu na ufafanuzi wa ziada kwa dalili katika haki na mifano ambayo iliwahi kutokea au inayofanana, na vipi hukumu yake ilitolewa kwa mujibu wa haki na dalili. Jawabu: kwa mujibu wa wenye ilmu, iwapo mume atatamka kwa makusudi neno la kumwachia mke, iwe anakusudia kumwacha mke au kwa mzaha hakusudii kumwacha mke, basi talaka inakuwa imepita, mke anaachika. Hii ndiyo kauli ya jumhuri ya wenye ilmu. Talaka ikiwa kaitoa mume kwa makusudi, iwe anakusudia kweli kumwacha mke au anafanya mzaha na maskhara, basi talaka hiyo inakuwa imepita. Ila ikiwa lile neno limemtoka bila ya kukusudia, kataka kusema neno jingine akatamka talaka bila kukusudia kutamka talaka, hapo ndipo inapokuwa haipiti talaka. Lakini ikiwa kakusudia kulitamka, hata ikiwa kwa maskhara, talaka yake inapita. Na hii kama tulivyosema ndio kauli ya jumhuri ya wenye ilmu. Dalili ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume alayhi salatu wasallam amesema, thalathun jidduhunna jidd wa hazluhunna jidd, matatu ukweli wake ni kweli na mzaha wake ni kweli, nayo ni an-nikah wat-talaq war-raj'a, ndoa, talaka na kumrejea mke. Mambo haya matatu ikiwa mtu atayafanya au atayatamka kikweli au kimzaha, basi anakuwa ni kweli. Hiyo ni hadithi iliyopokelewa na Abu Daud na Tirmidhi na Ibn Majah na wengineo. At-Tirmidhi kasema hii ndiyo kauli iliyokuwa ikitumika tangu zama za masahaba. Wenye ilmu wanatumia hadithi hii katika kuthibitisha talaka hata ikiwa ni ya mzaha tangu zama za masahaba ridwanullahi taala alaihim. Na katika mifano hai kuna masuala kama hayo. Ameulizwa mufti wetu mkuu wa Oman Samahatu Sheikhina al-Allama al-Khalili hafidhahullah wa raah. Kwa mfano, kuna mtu alitaka kumposa mwanamke, akaulizwa kuhusu mkewe wa mwanzo, akamwambia huyo ambaye anataka kumposa, nishamwacha. Na yeye kwa kweli hakumwacha na wala hakuwa anakusudia kumwacha alipotamka hayo, isipokuwa alitaka huyu mke wa pili asiwe na pingamizi katika kuolewa na yeye. Akauliza, je, huyu mkewe wa mwanzo anaachika kwa hilo? Na samahat mufti wetu mkuu wa Oman hafidhahullah wa raah akasema naam, anaachika huyu mkewe wa mwanzo kwa kusema hivyo, kwa sababu mambo matatu: ukweli wake huo ni kweli, na mzaha wake huo ni kweli, nayo ni ndoa na talaka na kumrejea mke. Wallahu a'lam. Huu ni mfano ambao unafanana sana na ilivyokuja hili swala, na kama tulivyosema, mtu aliyekuwa katamka maneno hayo kwa mzaha, na kwa sharti iwe katamka maneno ambayo yanatumika kumwachia mke, asiseme kwa mfano nishampeleka kwao. Hayo inabidi lazima awe na nia ya talaka, ndio talaka inapita. Lakini akitumia maneno ya kumwachia mke ikiwa kikweli kweli au kwa maskhara na mzaha, basi talaka yake inapita. Na hiyo ni kauli ya jumhuri ya wenye ilmu. Wallahu alam.